First of all, kwa mwanamke ambaye amepoteza virginity yake, yani ubikira, kitu cha kwanza anastahili kufanya, number one, before aende apatane na yule kijana amemtongoza sawa, apate mtu wa Mungu ambaye anaelewa mambo ya spiritual covenants. Sababu unaweza kupata sasa huyu msichana, number one, anaweza kuwa amepromise vijana kadhaa.
Yeah, true.
Amewa promise hakika utanioa.
Yeah.
Alafu akafanya, unajua when mtu akikwambia neno, then you enter into an action of like amekupromise nitaolewa kwako, aki utaniacha, then mnaenda mnakula hata kama ni nyama, chakula, mnakunywa, hata wengine mnakunywa pombe, then mnamalizia kwa sex. That is a very powerful covenant. So lazima akuje akuelezee wewe mchungaji kama mimi, aniambie ni tabia gani mlikuwako na huyu jamaa, mlikuwa mnafanya nini? Akwambie tulikuwa tunaenda, tunakunywa pombe, tunachoma nyama, tunakula, alafu tunakuja tunafanya nini? Tunafanya sex.
Sex, yeah.
Sasa utajua hiyo vile utaweza kumsaidia kulingana na vile amekuelezea.
Amekueleza. Oh.
Number two, faithful to confess wale watu ambao amekuwa na wao. Utamlead into prayers so that anawa mention. Bible inasema kuna dhambi zingine lazima usitaje.
Usitaje.
Kama hiyo ya sex lazima utaje. Unasema wewe fulani, lazima umtaje, kwa sababu usipotaja huyo mtu, hiyo roho itaenda nayo, na sio tu roho ya mtu mmoja. Unajua the more unakuwa na hiyo soul ties, soul ties zingine zinakuja na hata umaskini, ingine inakuja ya kufutwa kazi, mikosi. Ni kwa sababu hakukata nini?
Zile soul ties.
Soul ties.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hakupata mtu ambaye ako na higher authority. Unajua pia naye lazima watu waelewe hapa, si kila mchungaji.
Si kila mchungaji.
Na hapa ndio tuko na shida. Tumepewa neema tofauti.
Tofauti, yeah.
Neema yenye mimi nimepewa si kama neema ya mchungaji mwingine.
Yeah, true.
Kwa sababu utapata mchungaji mwingine anaweza kuwa hata na magari makubwa sana, ako na watu wengi, lakini hana neema ya mambo fulani.